Tutazame watafanya nini. Kuna muda ni matumizi ya nguvu yanatumika. Haya, nafasi kwao tena vijana wa Karume ndani ya box sasa. Denis Charles anaweka mpira, ni Denis Charles Kimeru anaweka chuma cha kwanza na kuwatunguliza Karume, anawaambia JKT mpo, anawasalimu na kuwachapa bakora, anawachapa bakora. Au ni ikionekana pia makocha wamefurahishwa na mapema kabisa mpira ambao anakwenda kukwamisha ndani ya kamba.
Karume Youth Center wanapata goli la kuongoza kwa kupitia mchezaji wao jezi namba 15 mgongoni, Dennis Charles Kimeru.
Denis Charles Kimeru aliwekewa mpira ule vyema, akatazama na kuhakikisha mpira na utia ndani ya kamba. Alicheza mpira kiufundi kabisa, cheki na gula kila kulia, aliuzamisha mpira kambani. Mlinda mlango Omari Gonzo alienda juu na kwamba ambayo wani bila mafanikio. Pale ambako unapata nafasi ni vizuri zaidi ukatumia, kwa sababu huenda hapo baadaye kashindikana kupatikana nafasi nyingine. Sasa ni nafasi kwa Kasimu Haruna, mpira ambao anaujaza ndani sasa, bado babatiza, inaonekana kwamba ameunawa mchezaji wa Karume na mwamuzi anawapa faida hapa vijana hawa wa JKT Tanzania. Ni penalty ile ambayo anakwenda kuipata. Tazama Kasimu Haruna ambayo alijaza mpira ndani ule, kati anakwenda kupiga kichwa, kajikuta anaunawa Kasimu Selemani Juma. Ni faida Yumba. Omari Zayumba ana level scoreboard.
JKT Tanzania wanapata goli la kusawazisha kupitia mchezaji wao jezi namba 10 Omari Zayumba.
Sasa mzani uko balance, amepiga penalty kiufundi kabisa. Omari Zayumba ana level scoreboard, akipewa pia maelekezo na Nyemo Atanathio. Huyu ni team captain wa JKT Tanzania. Tazama ambavyo alienda juu, mpira ambao aliupiga utosi Haji Musa, na akaenda kuwapa faida Omari Zayumba, akaenda kukwamisha mpira ndani ya kamba. Ashrafu Ali Mtera alijaribu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.